Ngoja nikuelekeze.
Kamtukana mama.
Ngoja nikuelekeze. Naomba usubiri, naomba usubiri, subiri, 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 subiri.
Unapiga hivi baada ya kumtukana mama?
Sikiliza nikwambie.
Utapata laana.
Ndio maana na kwa ubaba utanikuita unipeleke sikupeleka hata kukugonga.
Yule mama mkwe wako, uwe na adabu, uwe ni.
Lakini kipende. Kwenda na sina sehemu pa kumweka.
Kwa hiyo nikusaidie?
Kunirudishia huko alikotoka.
Nilimtoa alikotoka mimi.
Utajua wewe. Sasa ndio maana naambia umpende mimi unanitaka sasa inaweje? Mtoto aende tukamtupe porini.
Sasa kabla sijaendelea nataka nijue, subiri.
Tumtupe porini.
Huyu alizaliwa hospitali gani? Kama nyumbani au wapi, nijue huyu anarudije alikotoka.
Aha.
Ndio uniambie sasa hivi.
Kwa hiyo huyo Ashura wako ndo anayekufundisha maneno ya kuja kuniambia mimi, si ndio? Ashura wako ndo amesha kudatisha.
Mke wangu
Umesha data na yule msichana, si ndio? Sasa hivi unatuona kwa hiyo ameanza huyu, wewe humtaki, kesho utaniambia mimi unitaki. Unanipenda, unanipenda, unanipenda nini? Siku ya kwanza nilikwambia nina mtoto yuko darasa la 3. Na ukasema hana baby, wala nini, vizawadi kwa mtoto, sijui nini. Leo hii humtaki mtoto. Amekuwa mweupe, amekuwa mweusi.
amekuwa kijivu.
Aha, amekuwa akijua.
Sasa sikia.
Sasa kwa taarifa yako nakwambia, kwa taarifa yako naomba ukajipange tena.
Yes.
Huyu mtoto hapa ndani hatoki na mimi sitoki.
Sasa unampenda mtoto, unanipenda mimi.
Nampenda mtoto na wewe ndio nakupenda switi wangu.
Sasa nisikilize.
Yaani I love you so much.
Unakumbuka, nisikilize mke wangu.
Kwa
Unakumbuka nilikwambia kuna nyumba tumejenga na haujui kwa eneo gani na hati hujui kwa wapi?
nasema hivi.
Nisikilize mimi. Hii nyumba tunaoishi mimi na wewe tumepanga.
Anajua tumepanga.
Na nilikwambia mke wangu kuna surprise inakuja, kuna nyumba nimejenga ni kubwa nzuri, utajinafasi wewe. Ila hujui iko wapi na hati, unakumbuka?
Unanipenda unipendi?
Nakupenda wewe.
Aha.
Mama, usije kaniua huyu.
Akuwe.
Una akili wewe. Ukibaki hapa. Mbona mtu ana akili ananiuliza?
Haki ya Mungu, mijana tunayokutanaga nayo stendi hii.
Si unaona mama?
Kwa hiyo unaniambia unataka kumuua mtoto?
Sasa ngoja.
Kwa hiyo unamkonyeza konyeza nini?
Anakufa.
Unachomkonyeza ya Mungu wa mbinguni. Unakitaka kumtoa roho huyu, hakikisha kwanza umeshanitoa mimi.
Mimi nina mbinu za kuvita.
Nasema hivi, unaposema sijui nini, ile nyumba sijui nini, kwa taarifa yako, ile nyumba najua ilipo. Kaangalia unapoweka hiyo hati kama utaiona.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja.
Kama utaiona hiyo hati.
Ni kweli ulihamisha na ulikopeleka wewe, nisikilize, ulikopeleka wewe nimeing'atua muda mrefu sana.
Ah, kumbe unajua.
Nachozungumza sasa hivi kwa mara ya mwisho, hii nyumba nimepanga, hivi vitu nimenunua havina thamani kubwa sana.
Oh.
Iliko ile nyumba ina thamani kwa sababu kuna vitu ndaviongeza. Mtoto, baki na mamako utakufa.
Sasa ngoja nikwambie mume wangu.
Mama, mke wangu nisikilize.
Just wait for a moment.
Umesoma sasa.
Aha.
Kwenye nyumba yangu mimi unasoma sasa Kiingereza na nini?
Sasa aha.
Unanitishia.
Ulinikuta najua sana, nimesoma sana. I know everything.
Jamani wanaume wenzangu angalieni.
Sasa sikiliza.
Anaweza Kiingereza huyu.
Sasa aha.
Anaweza.
Sasa ngoja sasa nikwambie kitu in short.
Ehe. Rudia kwanza ulisemaje?
In short.
Mwanzoni ulivyonikatisha ulisemaje?
Just wait for a moment.
Maana yake nini kwanza kabla sijaendelea kwa unanitukana?
Aha. Nakwambia subiri kidogo nikupe taarifa.
Mimi sina akili. Sina akili. Sijui umemtukana mama. Wewe mtoto.
Sasa ngoja nikwambie.
Wewe mwanamke unamtukana mama yangu mimi.
Aha, mamangu.
Wewe unamtukana, subiri.
Sasa kwa hiyo unasemaje?
Unamtukana mama yangu mimi.
Unasemaje? Kwanza niachie, unanitilia kichefuchefu.
Unamtukana mama yangu mimi.
Huyu mbona yale haijatimia? Anataka kunitia roho, si ndio? Hajui kama mimi ndo mama mwenye nyumba mwenyewe. Ila namuunga tu kisogo huyu Taila. Mume wangu.
Naam.
Hivi wewe ni pombe au ni nini?
Mke ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri.
Mbona umelegelegea? Umetoka wapi kwanza? Eh?
Nisikilize basi.
Nikusikilize wewe redio. Unataka kwanza kunipanda kichwani, si ndio? Kwa hiyo maneno mimi mtoto sana. Kuniambia nimekuja na pesa zote alafu unanionyesha pesa nusu nusu, ndo nini?
Kwa hiyo hutaki kunisikiliza. Mke wangu,
Yaani ndo kazi ya kuolewa kwa wanaume wa daa.
nisikilize basi, kazi leo ngumu. Wewe mwenyewe unaona kifuku hichi mvua. Wewe mwenyewe unapoenda aushushi mvua, lakini hicho nilichopata kidogo pokea, mpe.
Mimi na mvua, mimi ndo naishusha mvua hiyo au? Ila
Si utaongea naye.
wanaume uswahilini hawa. Miguu ndani miguu nje. Hebu naomba nielekeze hiyo hela nyingine vipi?
Sema
Maana mimi naenda kujibu nini kule? Nishachoka.
nisikilize basi.
Umesikia?
Nisikilize.
Na kuvumilia sana, umenielewa?
Nisikilize.
Sijui unanielewa ninapokuambia na kuvumilia.
Basi naomba.
Mwanaume mwenyewe ndio wewe. Unajua kabisa mimi nilikuja tu hapa ndani kwa shida shida tu, nikusaidie vishida vyako, si ndio?
Sawa basi, nisikilize.
Unafikiri naongea na nani?
Nisikilize. Najua yote unafanya kwa sababu nakupenda. Lakini
Kumbe unajua.
unisikilize basi.
Dawa yako itakuingia. Kumbe unajua kabisa kwamba nakunyanyasa kwa sababu unanipenda.
Nimekuja. Naomba nisikilize basi.
Sasa nitakusuuza, umesikia? Yaani huu ndo bado. Kesho nataka mapema uniletee hiyo hela nipeleke kwa baba mwenye nyumba. Nimechoka. Wewe ndo ushindi humu ndani, umesikia? Mimi ndo.
Shinda kwa kero nazipata mimi.
Mke wangu.
Mke huu sitaki mazoea.
Sasa uniache na mimi niongee kidogo. Mbona kila muda ubabe tu? Mbona nikwambie kitu kimoja kizuri.
Unataka kunitongoza na nini?
Hapana. Ngoja nikwambie.
Hapana nini?
Subiri nikwambie kitu kimoja. Nisikilize basi. Sasa tutaishi hivi mpaka lini?
Zero distance. Nimechoka.
Nilichokipata kidogo nipe ndio mama.
Sijafunzwa hivyo mimi, kwetu nishazoea ziko nyingi. Kwanza naondoka, naenda kwenye kikoba, sawa? Wewe sijui kutafuta, ngoja nikutafutie, utakula, umeshazoea.
Subiri basi. Ajui kifuku, ajui kiangazi, biashara zimekuwa ngumu kinoma za mkaa. Lakini hili tatizo. Sasa anakuwa kama mwenye nyumba anabweka muda wote tu. Maisha gani haya?
Ndugu yangu, kwani vipi?
Sawa.
Umeanza Kifaransa.
Nakwambia sasa, sikiliza.
Umeanza Kifaransa. Umeanza Kifaransa.
Mababa makasi shika.
Umemtukana mama kwa mara ya pili kwa Kifaransa. Umeanza. Mama.
Ah. Dada, hapo nafanya nini?
Ah, na wewe tulia bwana, hebu shika hela. Ngoja nipate buku hapo kaende kukalale huko.
Juma.
Usiseme basi, sikiliza.
Umeshapewa hela Sitaki.
Usiseme na wewe basi, nakuongeza.
Juma, wewe unalipa mshahara wewe.
Sikiliza basi.
Sasa
Usiseme na wewe, shika hii, shika. Usiseme. Kesho nitakuletea na pipi. Sawa, kesho nitakuletea na pipi. Nenda sasa kalale basi. Usiseme na wewe.
dada.
Ah.
Nenda.
Nipe tano. Sorry.
Lakini kwa leo tu.
Sina kesho nikija nakuletea na biskuti. Kesho na nini?
Sitaki biskuti.
Unataka nini?
Mimi sitaki biskuti la kwa leo tu.
Unataka nini kesho?
Sitaki kitu.
Ah, nitakupa bwana, nitakupa kitu kizuri.
Wewe. Haya, nenda.
Usiseme basi. Sawa.
Karibu.
Asante bwana.
Ndio, ndio.
Habari za kazi bwana.
Ah, salama.
Eh, habari za siku nyingi.
Karibu. Au ni hebu chukua kasoda kidogo.
Ah, sasa soda yani tena.
Ah bwana, hebu na taarifa ya msiba kwa kweli nimesikia.
Ah, ehe.
Na nilichokiangalia kwamba hii ofisi inategemea sana watu.
Ndio.
Kwamba nikifunga watu watapata shida.
Ehe.
Kuhusu swala la msiba nimesikia, sio kwamba sina taarifa. Na mwenyekiti, nikifunga duka hapa ina maana kama mtu anataka maji, anataka nini, atapata wapi?
Sasa yaani kwa siku moja wewe unashindwa kufunga duka ili kwamba uende msibani mara moja ili urudi, unaona? Maana tunazika saa 7. Eh? Saa 7 ndio tunaenda kuzika hivi watu wako makaburini.
Lakini mwenyekiti,
Sasa kwa nini hapo usifunge twende nani msibani?
punguza sauti basi mwenyekiti, nakuomba.
Ah, na kwa maka anasema mimi ninachukua posho posho. Wamenipa au soda ndio anasema tuchukua posho.
Ah, hapana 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 hapana.
Mimi siwezi kukubali. Kwa nini yule Juma anafanya nani yuko kazini, yani kafungua ofisi na huko anajua kwa jirani kuna msiba? Eh? Si kwenda msibani mimi mlinipiga faini 20,000. Yaani sitokuja kusahau. Yaani haiwezekani.
Kwani ofisi yake iko wapi?
Mzamani wewe wakuniuliza ofisi yake mimi iko wapi yule?
Ah, mimi sitambui.
Yaani wewe mzee naona unanichanganya eti.
Niambie wewe
Nitaenda pale mwenyewe kuchukua faini.
wewe umeona naye wapi?
Nimeona nene wapi? Nimemwona ofisini kwake.
Ofisini kwake? Nielekeze ofisi yake iko wapi?
Wewe mzee usijitoe ufahamu wa akili bwana.
Mimi sio mzee.
Wewe huwezi, wewe hukujua ofisini kwake.
Tatizo limtokea mambo ya msiba. Sasa unasema mzee, mzee namna gani?
Mimi sikwenda msiba kwa Mama Juma pale, mlinitoa faini 20,000.
Hapa tusaidiane Tusaidiane msiba.
Haiwezekani.
Tusaidiane msiba huu. Huu msiba unatuhusu watu wote wana kijiji hiki hapa. Unaona? Sasa kama ukisema kwamba faini faini faini, nani anachukua faini?
Yaani mimi ndo nitaenda kuchukua faini. Nyinyi mlinitoza mimi faini shilingi 20,000 kwenye msiba wa Mama Juma pale.
Kwa nani sasa?
Eh?
Labda
Kwa nini yeye hajaenda msibani amefungua ofisi? Kwa hiyo hela anaona ni za muhimu sana kuliko msiba, si ndio?
walikuchukulia nani mtendaji wa kijiji cha pili. Sasa mimi nani mwenyekiti mimi. Mimi mwenyekiti sina tabia hiyo. Mimi Muislamu. Muislamu hana tabia ya kuchukua nani posho posho.
Kwa hiyo kama huna hiyo tabia, tunaenda wote au mimi niende?
Tunaenda wote tukamwone huyo nani? Huyo aliyefungua duka.
Haya. Twende.
Ah, twende. Yuko wapi sasa?
Twende, mimi nakupeleka, twende.
Ah, twende. Sasa mbona unaogopa sasa?
Tangulia, naogopa.
Hamuelewi hata majukumu yenu. Aisha, mbona hujaenda msibani?
Mama. Msiba gani?
Yaani mambo hizo za nini kwanza? Msibani, mbona hujaenda msiba? Wapi? Kwamba hujui au?
Sijui.
Ashrafu kafariki.
Shoko.
Jana hujui Ashrafu wewe au unataka niseme hapa kwa nguvu watu wasikie? Mungu wangu yule kaka.
Nauma. Tena tutafanyaje?
Kwa hiyo ndo una hata uchungu au?
Actually ni alikuwa kabuzi wangu nao watatu. Sasa kapungua yeye mmoja, umebakia wawili. Kwa hiyo bado nina nguvu. Jamani Mungu. Jamani kwa mfanya hivi? Yaani najisikia uchungu. Nikikaa peke yangu nitalia shoga yangu.
Kweli dunia imeisha. Haya twende vaa twende msibani. Au nako huendi?
Nitakuja. Na nitakuja.
Aise. Haya, mimi naenda zangu.
Aya.
Ila msibani nikuone. Nisipokuona, yani nakuja faini kuchukua mwenyewe. Si mnakumbuka mlivyonipiga faini ile? Sisahau mpaka leo, hela ilikuwa ya sukari.
Huyu bwana ashafariki. Hai kodi nafanyaje? Inauma lakini. Sema ndo basi. Najua mwenyewe. Mjeuri sana. Sababu alivyochukua ile papo ile 80,000. Na unakumbuka hapo sasa leo.
Naelewa mimi nilimkopea kwenye kitabu changu, yani ilichukua muda kuja kulipa. Siji kuja kusahau. Wewe twende.
Nimechoka jamani, jirani kazi. Hivi itakuwa tayari ni moto.
Odi!
Na sasa nitaweka fence. Karibu. Nani kwanza? Karibu ingia. Halo. Jamani mwenyekiti. Karibuni, karibuni.
Hatuna haja ya kukaribia.
Mbona kama sura zenu haziko
Yaani zitakuwaje na furaha?
nini tena jamani, ndugu zangu, kuna shida?
Eh? Hujui kama kuna shida, si ndio?
Au leo watu tunaenda leo?
Yaani ulipokuwa bwege, hujui kwamba leo ni siku gani, kesho ni siku gani. Hauna taarifa wala ushtuki. Na watu wazima kama sisi tunajua
Mama, tunachotaka pesa.
Ndio yamekuwa hayo.
kabisa
Hujui unadaiwa shilingi ngapi?
yamekuwa hayo.
Tarehe 12 tunavunja. Leo tarehe ngapi? Eh?
Mungu wangu mwenzenu jamani, lakini Mama Jimmy, si nilikwambia, lakini mnivumilie mwenzenu.
Yaani mpaka leo tarehe 10 hana habari yoyote. Hana habari yoyote. Uliniambia kuhusu nini? Tukuvumilie
Zile pesa nilizokuwa nimechukua nilipeleka kwa ada kwa mtoto jamani.
Tukuvumilia kikoba tuna
hatujaja kwa maelezo. Tunataka pesa, kama hamna pesa tunachukua.
Kweli wewe Mama Jimmy wakuja kweli na mwenzako leo wakati nimekwambia juzi.
Jamani, unaona mkataba wako usulisaini hivi vitu.
Lakini si nilikuomba ba
Suliweka rehani hivi vitu. Uliniomba nini?
uniongezee siku mbele kidogo ndugu yangu.
Nasema siku mbele tunavunja kesho kutwa.
mwenyekiti.
Kumbuka mimi mdogo wako Mama Jimmy.
Aliandika, unaona cha kufanya.
Mimi yani hapa sielewi.
Si unaona alichokiandika?
Ninachotaka pesa zangu. Yaani ninachotaka pesa zangu.
Ndugu yangu.
Sikuwa na danga mimi nikapata nikawa nanunua hisa mimi jamani.
Sasa wewe sikiliza, ngoja nikwambie.
Nataka pesa.
Let me tell you. Chukua unachokiona. Mkataba huu hapa aliandika, si unakumbuka? Sasa hivi aliandika friji, aliandika ovena, aliandika TV hivi hapa.
Aliandika TV hiyo.
Tunachotaka ulichukua kwako, umechukua.
Basi sawa, naomba mnisikilize jamani.
Hakuna masikilizo hapa, chukua vitu
Naomba. Naomba
Sikiliza we dada.
bwana.
nakuja sasa hivi, naomba nimshirikishe.
Leo tarehe 10.
Shika ovena hiyo.
Niache Mungu wangu jamani, Mama Jimmy msibebe
Kuvunja kikoba tarehe 12.
Toka hapa.
chombo changu.